Andika moyo ulioshambuliwa. Moyo ulioshambuliwa. Maisha ya mwanadamu inabebwa kwa asilimia za kutosha na moyo uliomo ndani yake kwa wakati huo ama kwa wakati ule. Moyo wako umebeba matokeo makubwa sana kwa ajili ya maisha yako. Moyo mtu ni uwanja wa vita kati ya shetani na Mungu. Mapambano ya viumbe vya rohoni, watu wa rohoni ambaye ni Mungu na malaika zake na shetani na malaika zake, vita vyao vikuu ili kuweza kuitawala na kuimiliki nchi ama dunia, mapambano yao makubwa hufanyika katika moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu umebeba asilimia za kutosha kwa ajili ya watu ambao tunasema viumbe vya rohoni, Mungu pamoja na shetani, ili kuweza kufanya kazi yao hapa duniani. Sababu za hatua za maisha ya mtu inategemea na aina ya moyo wake umekaaje hapo. Hatua zako hazipo kwa wingi wa pesa ulizonazo. Hatua zako hazipo kwa wingi wa vitu ulivyo navyo. Na ndio maana kuna watu wana vitu lakini moyo umeshachoka, moyo umeshakata tamaa. Asamini vile vitu tena na avitamani vile vitu tena. Kuna watu wana pesa lakini moyo umeshambuliwa tayari. Atamani kufanya chochote na pesa anazo tayari. Kwa hiyo tunaona ili mtu apige hatua moja kwenda hatua nyingine inategemea, it depends na moyo wake, amebeba moyo wa aina gani kwa wakati huo. Amebeba moyo wa aina gani? Mashambulizi ya moyo ambayo shetani hujitahidi kushambulia watu, anakuwa anabeba kusudi na lengo kubwa kwa ajili ya kuangusha shujaa aliyebeba maono makubwa, aliyebeba ndoto kubwa kwenye maisha yake. Na ni vitu ambavyo natakiwa vielewe kwa makini sana. Mtu aliyebeba vitu vikubwa ndani, mtu aliyebeba nyota kubwa ndani yake, mtu aliye na vitu vikubwa ndani, shetani huwa halali ama hasinzii kwa ajili ya kushambulia moyo wa yule mtu. Shetani anajua silaha kubwa alionayo kwa ajili ya kumshinda mtu ambaye hana sifa ya kushinda, hana sifa ya kushindwa, kwa ajili ya kumshinda mtu ambaye ana neema ndani, ana uwezo wa kushinda. Ili amshinde yule mtu, shetani hutumia silaha kubwa sana ya kushambulia moyo wake. Na ndio maana kama wewe ni muhimili katika familia, una sehemu katika jamii, una kitu cha maana ukitendacho kwa watu, Una madini ambayo inaweza kasaidia wengine wafaulu. Shambulizi lako wewe kubwa ni njia ya kuishambulia moyo wako ili tamaa ishindwe, isiwe na nguvu. Na anatumia njia zozote zile za kukuzoofisha. Hakuna ushindi wa mtu yeyote anayeweza kuushinda kama tayari ameshashambuliwa moyo. Hakuna kufanikiwa ama kushinda kwa mtu yeyote yule, hata kama anatamani ushindi, kama ameshashambuliwa moyo na tayari ameshashambuliwa. Haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mume wako, utakapokuwa naye ndani ya nyumba, ndani ya ndoa, kama adui amefaulu kushambulia moyo wake kwa njia moja ama nyingine, hautakaa ukaona mume wako akapiga hatua ya mafanikio. Hautakaa ukaona mke wako akainuka akapiga hatua ya mafanikio. Na hili ndio jambo ambalo tunatakiwa kuliangalia sana wanandoa. Ukiwa umeolewa au umeoa, katika vitu unatakiwa kuvichunguza sana, chunguza namna ambavyo adui anaweza akamtumia mke wako, adui anaweza akatumia mume wako ili kukushambulia kwa namna moja ama nyingine, ili moyo wako uzoofike, ili moyo wako uwe dhaifu. Unajua kuna mtu anaweza akajiona ndani ya mji, si mwanaume, si mwanamke, afai kitu, si chochote. Labda kuna shambulizi la namna moja ama nyingine ambaye adui anatumia kupitia njia ya mume wake, kupitia njia ya mke wake, kumshambulia ili moyo wake usiofike. Kuna wababa leo hii hawezi akapambana tena. Kuna wamama leo hii hawezi akapambana tena. Adui ashashambulia moyo wake. Na ukiangalia miaka 3 iliyopita, ukiangalia miaka 10 iliyopita, alikuwa ni hodari sana. Ukiangalia miaka 4 iliyopita, alikuwa ni mwanamke hodari sana. Alikuwa ni mwanaume hodari sana, jasiri. Lakini shambulizi limemuingizia uoga. Amekuwa muoga. He can never fight, she can never fight. Silaha ya adui ni kushambulia moyo wako ili uchoke, ili ushindwe. Alhamisi nimefundisha sana na nikatoa maandiko sana. Hapa nitaenda kwa ufupi sana. Hebu naomba angalia, fungua Samueli wa pili. Samueli wa pili ile sura ya 16. Samueli wa pili ile sura 16 na ule mstari wa tuanze mstari wa 11. Biblia imeandikwa, Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Mbenyamini huyu sasa? Mwacheni alahani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana atayangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipia mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Hebu nianzie mstari wa 9 ili upate picha. Nikianza kufafanua huo umeelewa kidogo. Ili uelewe kidogo. Nianzie mstari wa ngapi? Wa 6. Nianzie mstari wa 6. Tena akamtupia Daudi mawe. Mstari wa 5. Basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama Kulitoka huyo mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani alipokuwa akienda, tena akamtupia Daudi mawe. Na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote na mashujaa wote walikuwako mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu asiyefaa. Anaambiwa mfalme Daudi, ewe mtu usiyefaa, Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambayo umetawala badala yake. Naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu? Na nivuke na kusii nikaondoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini nanyi enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani, na kwa sababu Bwana amemwambia amlaani Daudi, basi ni nani atakayesema mbona ametenda haya? Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Mbenjamini huyu sasa? Mwacheni alahani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana ataangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipia mema kwa sababu ya kunilahani kwake leo. Basi wakaendelea njiani, Daudi na watu wake, Shimei naye akaendelea juu ya ubavu wa kile kilima kwa kumkabili huku akiendelea akilahani, akimtupia mawe na kurarua mavumbi. Naye mfalme na watu wake wote waliokuwa pamoja naye wakafika hebu turudie mstari wa 14 kwa sauti. Naye mfalme na watu wake wote waliokuwa pamoja naye wakafika, wamefanyaje? Wamechoka sana, naye akajiburudisha huko. Turudie tena sauti, 1 2 3. Naye mfalme na watu wake wote, watu wote wanane, mashujaa wake, askari wake na waliomzunguka, wakafika ng'ambo ya pili, wamechoka wote. Kumbuka kuna mashujaa pale. Shujaa, sifa ya ushujaa ni mtu hodari, mtu mwenye uwezo wa kupambana. Ukisikia Biblia inakwambia shujaa, ina maana mtu anayejiweza, mtu hodari, mtu ambaye afeli kiurahisi, mtu ambaye ashindwi kiurahisi, mtu ambaye akiamua kuanza biashara anaanza na anafaulu, akiamua kuanza ujenzi anaanza na naenda, akiamua kuanza kitu anaanza na naendelea. Ni mashujaa ambao wana uwezo wa kufight, wana uwezo wa kuleta ushindi katikati ambako kuna watu wengi ama wachache, yeye analeta ushindi. Ni shujaa. Lakini mtu mmoja akatumwa, ama ametumwa na Mungu hatujui, ama ametumwa na shetani hatujui, lakini Daudi akasema labda Mungu amemtuma. Unasoma Biblia vizuri? Watu wa Mungu mniangalie. Labda Mungu amemtuma alishambulie, ponde mawe, alilahani. Labda yale maneno, kutupiwa mavumbi, kushambuliwa, Anafanya mashujaa wafike wamechoka. Si kuchoka mwili, si kuchoka mikono, ni kuchoka moyo. Mashujaa na ushujaa wao wakachoka, ikabidi wafike mahali wajiburudishe kwanza ili kuinua mioyo yao tena. Silaha ya adui juu ya maisha yako. Unaweza kumwangalia rafiki yako uliye naye. Silaha ya adui juu ya maisha yako ili ustaka, usimame hapo hapo, maendeleo yasiwepo ndani, ushindi usionekane kwenye maisha yako. Anafanya vita vya kushambulia moyo wako. Adui anashambulia moyo kwa gharama yoyote, kwa sababu anaona sifa iliyo ndani yako, anaona uwezo uliomo ndani yako, anaona juhudi na bidii iliyomo ndani yako. Ili akushinde, anatafuta namna ya kushambulia moyo. Kuna mtu ameshambuliwa. Neno hili nataka likupe maarifa na akili ya kumshinda adui. Na kama ulishaga shambuliwa, hakuna mahali utakoenda. Watu wa Mungu nisikilizeni. No, usiruhusu mtu aharibu focus yako. Nikisema focus ni nini? Naongea nini? Kiswahili. Focus yako, hatua zako. Katika vitu ambavyo unatakiwa uwe na akili sana na hekima sana ni kuangalia focus, hatua zako zinaharibiwa kiasi gani na mashambulizi unayokutana nayo. Daudi alichoka, mashujaa walitoka, walishambuliwa. Mithali ile sura ya 4. Mithali ile sura ya 4. Rikamandireboshaka na mamarabosha kapa. Terereboshaka mandireboshaka pa. Reteshapa. Inua mikono yako juu, sema kwa damu ya Yesu na inua moyo wangu tena. Inua mikono yako juu, fumba macho, sema kwa damu ya Yesu na inua moyo wangu tena.
Wangu tena. Kwa damu ya Yesu nainua moyo wangu tena.
Na inua moyo wangu tena.
Nainua moyo wangu tena.
Sema tena kwa damu ya Yesu na inua moyo wangu tena.
Kwa damu ya Yesu nainua moyo wangu tena.
Amen. Mithali ile sura ya 4. Mithali ile sura ya 4. Tunaanza ule mstari wa 21. Biblia imeandikwa, mstari wa sura ya 20, Biblia imeandikwa, mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na ni afya ya mwili wao wote. 23, linda moyo wako. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi ya uzima, za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko kutokako chemchemi za uzima. Vyanzo vya mafanikio vinaanza kwenye kilindi cha moyo wa mtu. Ukisikia chemchem, ina maana ni chanzo cha mto, chanzo cha bahari kubwa, chanzo cha mafanikio makubwa, chanzo cha ushindi, chanzo cha mafanikio makubwa. Chanzo chake kinaanza ndani ya moyo. Usimuone mtu nje ukamtathmini atashinda, ukamtathmini atafanikiwa. Angalia mtu ndani ya moyo wake, kama kuna vyanzo, kuna chemchemi ya mafanikio, hata kama mazingira si mazuri anayekaa, hata kama mazingira ya elimu haimruhusu, hata kama hali alionayo haimruhusu, lakini moyoni mwake kuna chemchemi ya uzima na mafanikio. Yule mtu mpe muda. Just give him the time. Ukiona chemchemi inaanza ya maji, ipe muda, maji yale yataenea. Sasa ili asienee tunaziba. Shetani anatambua ili kumkamata huyu Damas. Kamata moyo, shambulia moyo, kale kachemchemi ka uzima kaishe pale. Kuna leo mtu usimtie moyo. Watu wa Mungu mnisikilize kwa makini. Kuna mtu leo usimtie moyo. Kuna mtu leo usimwambie wewe ni tajiri kesho. Kuna mtu usimwambie wewe utafanikiwa. Angalia moyo wake, kuna chemchemi ipi, kuna chanzo kipi moyoni mwake, kuna moyo gani uliopo kwake? Kaishabadilika tayari, ana moyo mwingine wa uvivu, ana moyo wa uoga, ana moyo wa ulevi, ana moyo tena ambao sio tena ule moyo, ana moyo usiofaa tena. Mtu yule usimwangalie kwa nje, nenda kwenye vyanzo. Na ndio maana neno la Mungu kazi yake ni kutembea kwenye chanzo. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, unayetambua mawazo ya moyo. Neno la Mungu linaenda kwenye chanzo cha mwanadamu, ambako ndiko kunatoka safari yake, kunatoka ndoa yake, kunatoka baraka yake, kunatoka nyumba yake, chanzo cha moyo. Hebu mniangalie. Haleluya. Kama ule moyo umeshashambuliwa, watu wa Mungu, hata kama ni mume wako amevaa vizuri kama Damasi, hamna mtu pale, hatainua chochote, hata progress chochote. Biblia inakwambia linda moyo, hajakwambia ulinde nguo, hajakwambia ulinde gari, hajakwambia ulinde pesa. Maana hata kama ukiwa na pesa, moyo umeshashambuliwa, utaziharibu. Hata kama ukiwa na gari, moyo umeshashambuliwa, hiyo gari utaiona haifai tena. Kuna watu wana ndoa, moyo umeshashambulia, haitamani ndoa tena. Na kuna wakati alililia ndoa. Hebu niangalie. Naongea na kanisa. Sema amen. Haitamani ndoa tena. Ukimwambia jitie moyo, jitie moyo. Hebu mgeukie mwenzako mwambie jitie moyo. Mshike mwambie jipe moyo, jitie moyo, jitie moyo, simama na ndoa hiyo hiyo. Jitie moyo. Kwa maana mwanaume huyo huyo. Jitie moyo. Hivi mbona mwambiani? Mgeukie mwambie jitie moyo. Yaani hapo unaambia mtu ambaye jitie moyo. Damas, jitie moyo. Simama na mke wako huyo huyo. Mbona cheka bwana? Ona huyo jamaa na mimi namwambia ashinda kuniambia baba amen, nitasimama naye. Damas, jitie moyo. Kuna shida hapa. Amuone hapa kuna shida. Moyo umeshashambuliwa. Na mahakamani tayari wapo. Ayo baba. Hebu na mikono yako juu, sema kwa damu ya Yesu. Ina mikono, sema naita moto. Kila shambulizi ambalo adui
Shambulizi ambalo
analitumia kushambulia moyo wangu, sema fire.
fire, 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 fire.
Ita fire mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu, sema tena fire. Linda moyo kuliko vyote.
Ina maana ndoa ilindwagi tena kama moyo umeshambuliwa. Liache liende. Jamani, mume wako achana naye. Mke wako nimeshachoka. Mume wako nimeshachoka. Hauwezi kumlinda tena kwa sababu moyo umeshashambuliwa. Sio mshauri. Unajua kuna mtu akamwambia si ushauri mume wako. Siwezi kumshauri tena, siwezi. Aliye na mume, aliye na mke ambaye kauli yake siwezi kumshauri tena, wewe inua moyo. Siwezi kushauri tena, nimechoka. Inamaanisha kwamba hakuna mafanikio tena yatakayotokea pale, kwa sababu mioyo imeshashambuliwa. Adui anatumia njia ambazo shetani anaweza kazitumia kwa ajili ya kushambulia moyo wako. Andika hii njia baadhi, kama nitazimaliza zote. Njia baadhi ambazo shetani anaweza akazitumia kwa gharama yoyote ili kushambulia moyo wako. Njia namba moja. Njia namba moja, shetani anaweza akaweka magonjwa. Magonjwa ni njia mojawapo ambayo shetani huyatumia kwa ajili ya kushambulia moyo wa mtu shujaa. Mtu akiwa anaumwa, mtu akiumwa kwa muda mrefu, mtu akijisikia udhaifu wa magonjwa, hakuwagi na amani moyoni mwake. Hanaga amani moyoni, hanaga furaha. Magonjwa yanaweza akachosha moyo, yakachosha moyo, yakaumiza moyo, mpaka unajisikia tu hauna furaha, hauna amani, umechoka. Nakumbuka mwanangu mmoja, mtoto wa Mama Rozi. Mama Rozi yuko hapa? Rozi aliumwa, nikamwombea, akaenda hospitali. Baadaye nikashangaa, siku moja anakuja ofisini, anaongea na mimi, anatoa machozi, analia. Analia. Nikamwambia, mwanangu, kwa nini unalia? Akaniambia, baba, mbona siponi? Mbona siponi baba? Yaani natumia dawa, mbona siponi? Anavyoniambia hivyo analia. Anahisi aponi ile hali ya magonjwa, kutokupona kukamnyima amani. Kwa Mungu usichukulie kawaida. Naomba hili neno mnisikilize watu wa Mungu, hata kama nikiishia hapa nataka nikusaidie. Usichukulie kawaida kuumwa. Na ndio maana tunahitaji kukaa mbele za Mungu kumwomba Mungu sana kwa habari ya afya zetu. Shambulizi la kuumwa ni shambulizi kali sana kwa ajili ya moyo wako. Hakuna kitu kibaya sana ukiwa unaumwa alafu ukakosa mtu wa kuwa karibu na wewe. Ukiwa mgonjwa unaweza ukafa mapema, na ni ugonjwa ambao usingekuua. Nimetoa mfano hapa juzi, niliongea na nyie miaka ya nyuma sana. Kuna binti alifariki, nilisikia kuumia. Yule binti alikuwa anaumwa, alikuwa anaishi Mkolani, mimi naishi Nyamanoro miaka ya nyuma, sija hata mchungaji. Lakini alikuwa ananipigia simu, Morris njoo basi, njoo uniombee. Mimi nachukulia kawaida, nitakuja, njoo. Yaani ule upeke yake akajioverdose. Yaani anaona tu kero, akaona overdose akafa. Tulivyokuja nilisikia moyo kuumia, nililia sana. Nikaanza kuombea maiti ifufuke. Nikajilaumu.
Maana yuko peke yake, hana mtu wa kumtia moyo na anaumwa. Moyo umechoka, unaona hana maana tena. Mimi nishapitia hiyo jaribu la kuumwa, na ndio maana watu wa Mungu inaongea ukweli, mimi najali mtu ambaye anaumwa. Kama wewe unao moyo, afu kuna kitu kingine nimekigundua, moyo safi ni kipaji. Yaani utu wema ni kipaji. Yaani ule moyo wa wema ni kipaji. Naongea na mtu hivi, mnanisikiliza? Moyo wa wema ni nini? Ni kipaji. Haujawahi kuona mtu mwenzie amedondoka kwenye maji na yale maji ni mengi na yeye mwenyewe hawezi kuogelea, lakini anataka amfuate humo humo amuokoe. Ama Mungu awasaidie waokolewe wote ama wafe wote. Ni ule moyo unahisi nimejeruhiwa, lakini tena bado ni kipaji wema. Shambulizi la magonjwa huwa linachosha moyo, tena ukiwa peke yako. Nikisema peke yako si kwamba mtu anaishiki peke yake. Unaweza kawa na mume wako ama mke wako ama marafiki, lakini they have no time kwa ajili yako wewe. Utatamani hata uongee na nani. Mimi nilikuwa natamani nitafute hata wachungaji wenzangu, si waniombee, nisikize tu shuhuda zao wanapitia majaribu na kuaje. Mimi kipindi tunaanza kujenga hapa, nilikuwa najenga hapa kuna funga. Mpaka daktari ananiambia madonda yako ya tumbo yamefika degree ambayo hutakiwi kufunga. Akili nakomaa, nikapata kizunguzungu nikadondoka. Watu wa Mungu, ukiona mtu anakujali wakati wa magonjwa, mpende. Hivi naongea na kanisa, mbona amseme amen? Ukiona mtu anakuthamini wakati wa kuumwa, mpende yule mtu. Ni mtu ana moyo mwingine kwenye maisha yako. Mimi kwa sababu nimepitia experience ya kuumwa, ninajali mtu akiwa anaumwa. Nikimsikia mtu anaumwa, natamanigi hata hela yangu nimtibishe. Yaani hata hela, maana mimi nilikuwa nafika hatua hata kanisa sitamani. Nilikuwa naandika vitabu sitamani tena, nimechoka kuumwa. Kama kuna ugonjwa wote unakuisha tamaa, ilo shambulizi naliondoa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Ninaondoa shambulizi la kuumwa. Kama ulipima hospitalini ukaambiwa una ugonjwa wa aina yoyote ambao ulikupa shida moyoni mwako, kwa neema ya Mungu, kwa nguvu ya madhabahu, kwa mkono wa Mungu uliobeba nguvu ya uponyaji, natangaza muda huu Mungu akuponye, upate amani. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Ninaliondoa shambulizi la maradhi, naliondoa shambulizi la magonjwa, nalitoa ndani ya mwili wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Shetani ni mjanja sana, anaweza kukuletea ugonjwa, si kwamba utakuua, lakini ukitetereka unakupeleka. Anataka aharibu focus yako, yaani zile hatua zako, malengo yako yabadilike kwa sababu ya kuumwa. Mtu aliyeumwa sana huwa anachoka moyo. Mtu ambaye ni mgonjwa anachoka moyo. Na kuombea Mungu akusaidie. Watu wa Mungu, hebu mshike mwenzio mkono, mwambie mjali mwenzio akiwa anaumwa. Hivi mnanielewa? Mjali. Mimi nilikuwa naumwa mpaka sitaki mama akae karibu. Kwanza kula kwenyewe sitamani kula. Sina amani. Amani kakija kidogo tu kakula. Chakula haraka nile. Kakiondoka siwezi kula. Sisikii. Na namwambia mama njoo. Sasa natamani mama anakuambia mbona mimi sioni kufa? Hautakufa. Eti mama. Lako nasikia nini? Ukiwa jaribu unasikia tumbo ilikuwa ni shida la tumbo. Naambia hivi, why this? Nikakaa na Pastor Paul ananiambia shuhuda jinsi alivyoumwa na hii tumbo.
Alipomaliza maombi ya siku 40. Kanisa, jaribu la kuumwa linaua moyo. Mungu akuomba afya. Watu wa Mungu, ombeni afya. Ombea afya sana. Mungu akupe afya. Naomba Mungu akupe afya. Si wewe tu, hata kwa wanao Mungu akupe afya. Watoto uliowazaa Mungu akupe afya. Awape afya watoto wao. Wewe ni mzazi, mimi najua mtoto wako akiumwa anashambulia. Adui ni mjanja, unasikia moyo unashambuliwa. Huu mwaka mzima Mungu akupe afya jina la Yesu. Naomba neema ya afya tembee na wewe. Shetani anatuharibia focus, anatoa shambulizi la magonjwa. Namba 2, njia namba 2 ambalo shetani anatumia. Tulitoa maandiko siku ya Alhamisi, na wai haraka maana nataka nifanye maombi na muda wangu umeenda. Nataka nifanye maombi na muda wangu umeenda. Amen. Sema amen. Namba 2. Namba 2, kuchelewa kupokea. Kuchelewa kupokea. Kuchelewa kupokea ni sababu au inaweza ikawa sehemu ya sababu ya kukufanya uchoke. Umesubiria ndoa, umesubiria ndoa imepita. Unasubiria kitu imepita, yani umechelewa kupokea baraka. Inaweza kuwa sababu kubwa ya kukufanya moyo uchoke. Na ndio maana Wakristo wengi anaona mbona sasa sioni mafanikio, ni baraka. Ili ni shambulizi la adui kukuchelewesha ili tu akupige ukate tamaa, ushindwe kusimama na Mungu, ushindwe kuendelea. Kuchelewa kupokea. Namba tatu. Namba tatu, shambulizi ambalo anatumia namba tatu, kusalitiwa. Kusalitiwa. Kusalitiwa kunachosha moyo na kunabadilisha moyo. Nilisema hivi, sisi wachungaji huwa tunasalitiwaga sana. Kwa sababu asili ya mchungaji ameumbwa kutenda mema. Na unapoona umetenda mema kwa watu, alafu watu wale uliyetenda mema kwao wamegeuka kuwa shida kwako, wamegeuka kuwa kichomi kwako, wamesahau wema wako, wamesahau fadhila ambazo umewafadhili. Usipokuwa na Mungu vizuri, unaweza ukachoka na ukabadilishwa moyo, yaani ukakosa tena kumsaidia mtu. Nina rafiki zangu wachungaji ambao ninawafahamu. Namba moja, kwanza hawako tayari kuishi na mtu yoyote nyumbani. Hawako tayari. Kwa nini? Hivi nikiuliza swali hapa, wangapi nyinyi hamtaki hata kuishi na watu sasa hivi? Mama mchungaji tu hapa nimemwambia nimletee watu watatu, akasema si roho mbaya, kasalitiwa sana. Hivi mnanielewa eh? Kusalitiwa kunachosha moyo na kunabadilisha moyo. Nina mchungaji wangu mimi mpaka shapo katili ghafla. Sababu ni nini? Kusalitiwa kunabadilisha moyo. Na ndio maana kuna wachungaji leo aamini mtu yoyote tena na hataki kutoa msaada kwa mtu yoyote tena, maana mema aliyofanya wale watu wanalipa mabaya. Unakuta mtu akija na ndio maana Mungu mnaniombea, mnajua eh? Na ndio maana Jumatano mama nakubariki sana, niombee sana mama, niombee kwa sababu hii ambacho nafundisha huwa inafunga milango ya baraka ya watu wengine. Inafunga milango ya baraka ya watu wengine. Kwa ajili gani? Wewe huyu umemfadhili, baadaye huyo huyo anataka kuue.
Akupige. Mimi nakumbuka nilikuwa na mama moja anaitwa, anaweza katumia asilimia watu wengi wawe wasaliti kwako ili akuzoofishe, lakini nakutia moyo, songa mbele kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Nakutia moyo, songa mbele kwa jina la Yesu. Sema tena, nasonga mbele kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema kila shambulizi. Watu wa Mungu, nakusaidia hivi vitu, naomba uwe naongea. Sema kila shambulizi, kila shambulizi ambalo adui analitumia kunizofisha, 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 ninaliondoa.
Kila shambulizi, kila shambulizi ambalo adui analitumia kunizofisha, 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 Ninaliondoa.
Naita moto, naita moto, naita moto, iteketeze shambulizi hilo.
Naita moto. Naita moto. Naita moto. Iteketeze.
Sema fire mara tatu, mara moja, inua mikono mara mbili, mara tatu, sema tena fire.
Fire. Fire. Fire. Fire.
Shambulizi shetani anaweza katumia namba 4 ili uchoke, kubeba mzigo peke yako. Kubeba mzigo peke yako. Naomba hii nifafanue alafu niombe na wewe. Nataka nifafanue tu. Nataka nifafanue alafu niombe na wewe. Kubeba mzigo peke yako. Naposema kubeba mzigo, huwa ni nguvu ya kulipa gharama mwenyewe pasipo mtu mwingine kukusaidia kulipa gharama hiyo. Kuna watu wengi wanajikuta kwenye maisha yao ni watu wanalipa gharama kwa ajili ya watu wengine, ambaye inafika hatua wanachoka. Unaweza kubeba mizigo kwa vitu vifuatavyo. Unaweza kubeba mzigo wa huduma, mzigo wa ndoa, mzigo wa familia, mzigo wa ndugu. Mfano, mke na mume. Mke na mume mnapokuwa mpo ndani ya ndoa, inategemea kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayebeba mzigo. Asilimia huwa si wote wabebao mzigo wa wote wawili. Huwa kuna mmoja anaweza kaelemewa na kuna mwingine anaweza kawa yuko sawa. Sasa shetani huwa anaangalia katika mwanaume na mwanamke ni nani ambaye anabeba mzigo sana, ili waizidishe ule mzigo, aelemewe na mzigo. Sema amen. Aelemewe zaidi ule mzigo, ahisi kuchoka. Unaweza kushangaa ndani ya nyumba mwanamke anabeba kila kitu. Kila kitu yeye ndio anabeba. Ndani ya nyumba unaweza kushangaa mwanaume anabeba kila kitu. Wakijua huyu ndiye mbeba mzigo, wanazidi kukupa mashambulizi. Ili mzigo ule usikie ni mzito mno. Alafu ikifika hatua ukichoka, unajua mtu aliyechoka hafanyi chochote, anakaa anaanza kuongea. Nimechoka. Mimi nimechoka. Yaani nimechoka. Na ndio maana haujawahi kuona mwanaume anamtamkia mwanamke hivi, yaani mimi haunisaidii chochote. Haijawahi kutokea. Ni mwanaume ambaye ameoa mke wake, lakini mzigo umeangukia ni kwake tu. Inafika tu amechoka hadi anamlaumu mke wake, mbona unisaidii? Upo tu, sioni unachokinisaidia. Kila kitu napambana mimi, kazi nipambane, biashara, maisha nipambane, kula, kila kitu. Yaani upo tu haunisaidii. Na ni mke wake, lakini huyu mtu amechoka. Haleluya. Na ndio maana unatakiwa uwe makini sana vita vya adui. Anakuchosha yule ambaye ni sponsor, ni supporter.
Anakuchosha ili ushambuliwe moyo wako, uhisi kwamba hapa mimi nimechoka Bwana. Kwa nini nimeoa? Kwa nini mwanamke huyu? Kwa nini mwanaume huyu? Sisi wachungaji pia tunaweza tukaishi mzigo wa huduma. Katika mzigo ambao ni mzito duniani ni mizigo mikuu miwili. Katika mizigo mizito duniani ni miwili. Namba moja, mzigo wa huduma. Namba mbili, mzigo wa ndoa. Hizi ndo mizigo mikubwa ambayo si rahisi kama unavyofikiria. Unaweza ukahisi mbona kama huu mzigo naubeba peke yangu. Nikiangalia Damasi ahudhurii mikesha, yeye analala nyumbani, ibada aje. Mwalimu Flora ndo hivyo, Pastor Neema ndo hivyo, wazee ndo hivyo. Nikiangalia Mailoti ndo hivyo, hawapo, mara ibada wahudhurii, mara wapo. Hivi sasa Mungu, mbona kama nimechoka? A man of God he can tired. Mtu wa Mungu anaweza akachoka kabisa. Watu wa Mungu, shetani anaweza akashambulia mtu wa Mungu na akachoka kabisa. Ukaja ofisini ukamkuta hana neno, hana laheri ama la shari, na hapo hapo ameshachoka. Simu inapigwa, baba niombee, baba kwa jina la Yesu pokea. Amechoka. Na ndio maana kuna maombi mengine wewe unayangalia, haya ni ya baba amechoka, si mwili, kachoka moyo. Anaona huu mzigo anaubeba peke yake, maana naangalia kushoto yuko mbali, kulia yuko mbali. Hivi mbona mwalimu hayupo? Jamani, mama mchungaji naye hivi na mbona amechelewa? Pastor Neema yeye naye hayupo. Sasa nani yuko pale? Yuko Lameki. Lameki, jitie nguvu bwana, wewe simama. Hao wote they are busy. Alafu unachotegemea kesho ili Mungu akusaidie this altar. Sikia niwaambieni watu wa Mungu, bila kuhani madhabahu ikuagi. Naomba mnisikilize bwana, nisikilizeni. Hivi mnanisikiliza? Bila sauti, bila kuhani madhabahu haipo. Kuhani ndiye anainua madhabahu, kuhani ndiye mwenye madhabahu. Kuhani wa madhabahu akichoka, wewe unakuja kanisani unategemea nguvu ya madhabahu ikusaidie. Umeichochea kiasi gani? Ibada za maombi hauhudhurii, ibada za mikesha hauhudhurii, Jumapili yenyewe unachelewa, kufuatilia watu, kushuhudia watu haufanyi. Anafika tu kiongozi anaona kwamba hii kazi, Mungu wangu, hichi kikombe kiniepuke hichi. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Musa. Musa neno moja alimwambia Mungu, alimwambiaje? Ni mimi ndiye niliyebebesha mimba wote ili kunitwika mzigo mzito namna hii, ni heri uniulie mbali. Anamwomba Mungu amfanyeje? Amuue. Niulie mbali. Haiwezekani mzigo wa Avelina, wa mzee, nikiwa naomba wote uko juu yangu. Watu wa Mungu, kwa nini wachungaji wanashambuliwaga? Kwa sababu yeye ndiyo mkubwa wa ulimwengu wa roho, ama mapepo yote yanamlengaga yeye. Lakini hayo mapepo yanakusubiria na wewe ukue. Hebu mgeukie mwenzie. Pepo anakusubiria na wewe ukue. Na ndio maana utaona makosa mengi kwa mchungaji, utaona udhaifu mwingi kwa mchungaji, utaona mabaya mengi kwa mchungaji. Anashambuliwa na mapepo yako wewe ambaye amekufunga, ambaye amekataa usiendelee, wewe unapigana naye, yanamshambulia. Mchungaji anapambana mpaka amechoka, akiangalia nyuma hana mtu, lakini hayo mapepo yanakusubiria na wewe ukue tu. Utakapoinuliwa yanaanza kukushambulia na wewe. Na ndio maana usimtukane baba yako, maana yale mapepo yaliyompiga yatakupiga na wewe. Mimi naongea nyinyi mko kimya. Yale mapepo ambayo yanamshambulia yatakushambulia na wewe ipo siku.
Na yale makosa ambayo uliyaona kwake na wewe atakupata. Maana the same devil lazima aje kushambulia na wewe. Mchungaji anaweza akachoka. Na hii ndio muangalie kanisa. Mnavyoishi mnategemea baraka za Mungu, akina mzichochee. Mtu wa Mungu anachoka na mambo mengi, vitu vingi, aone sapota inayomzunguka. Mzigo wa huduma ni hatari, na mzigo wa ndoa ni hatari. Mwanamke aliyechoka na ndoa yake huwezi ukamsaidia tena. Mwanaume aliyechoka na ndoa huwezi ukamsaidia. Na ujitie nguvu kuinua moyo wake tena. Na ndio maana wachungaji wakichoka, wengine wanafunga mirago, wanafanyaje? Wanajiondokea zao. Alafu baadaye wanakuinua wewe, Pastor Neema, anza simama hapa. Wewe si nimekusimika kwa mwalimu, njoo upambane hapa. Jumapili moja tu utaenda chooni mara 20. Jumapili tu. Na hapa tena nasafiri tena, ai kumbe nakumbuka na safari nitakata wiki. Mungu nisaidie nikae wiki mbili. Ile mapepo ambayo kwa ananipiga piga ile wiki mbili ya piga ambayo nimewanauti Pastor Neema, Pastor Flora, Mwalimu Flora na Apostle Veronica na Mzee Bogasti. Mjiandae. Nakwambia ni ukweli. Naomba tu Mungu na mimi ndio nikaburudishe moyo, nikatuliepo kidogo. Maana najua Clear Malisa atanitoa out, nituliepo 2 weeks. Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu, 2 weeks, Jumapili 4. Utasikia baba, huu mzigo ni wako. Amen. Mnaniruhusu nikae wiki mbili? Mbona mseme amen? Baba anakuambia nikata. Anajitia nguvu kuongea. Mjipange. Sasa mzigo ukichoka, Mungu akamwambia Musa, hii kazi hauiwezi peke yako. Si ndio hivyo? Nitakuinulia wazee ili wakae na. Katika wazee Mungu aliwainua wazee waliosimama na yeye vizuri ni hawa Joshua na Caleb. Wengine wote walikuwa sio. Hebu fungua Joshua afu tuombe. Kuna mwanamke hapa ndio anabeba mzigo wa ndoa yake. Kuna mwanaume hapa ndio anabeba mzigo wa ndoa. Nataka niombe na wewe niinue moyo wako. Unashangaa unamuuguza mume wako miaka yote, usichoke. Kuna mwingine anaanza kuomba saa maombi ni heri tu afe nipumzike. Ushaona mtu anaanza kuomba maombi ya Mungu mpumzishe. Mpumzishe na Mungu hataki kumpumzisha. Kaa naye. Fungua Joshua ile sura ya kwanza. Pastor Neema, naomba fungue Joshua tuombe. Fungua Joshua ile sura ya kwanza.
Joshua sura ya kwanza.
Anza mstari ule wa 6.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Endelea.
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii
Maana ni wewe utakaye,
niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Ndio. Ndio.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Wewe
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote.
Ishi hapo hapo. Sikia Mungu anamwambia. Mungu anamwambia Joshua. Joshua ile sura ya kwanza. Joshua ile sura ya kwanza. Na ule mstari wa 6. Mungu anamwambia Joshua uwe hodari. Katika kitu ambacho Mungu anamwambia Joshua, wewe kitu pekee ni uhodari wako wa moyo. Maana kutatokea vitu vingi, misukosuko, majaribu, moyo wako ukichoka, hawa watu hawavuki. Si angalia, maelfu ya watu wanategemea na moyo wa Joshua. Hebu naomba usimame, nataka tuombe hapa, nataka niongee na mtu hapa. Naomba usimame hapo hapo tuongee hichi kitu. Maelfu ya watu ili wafike kwenye nchi ya ahadi, ili wafike mahali ambako Mungu